Ambayo yanafanyika katika viwanja vya John Mwakangale Uyole jijini Mbeya, ambapo leo twende tukawasikie wanafunzi wa shule ya Mufindi Girls ambayo ipo katika mkoa wa Iringa. Naye mwalimu wao walioongozana naye wanafunzi haya alikuwa na haya ya kusema.
Jina langu naitwa Mwalimu Emabo Nehemia Gabriel, ni mwalimu wa Mufindi Girls. Nimewaleta wanafunzi wa kidato cha tatu kufanya project ya masuala ya mada inasema jinsi gani sayansi na teknolojia inasaidia katika ukuaji wa kilimo na ufugaji. Niliona kwamba niwatembeze katika banda la Jeshi la Kujenga Taifa kwa sababu ni jeshi ambalo huwa linapokea hata wanafunzi wanapomaliza kidato cha 5 na 6, wakimaliza kidato cha 6 huwa wanakuja JKT ili wajifunze stadi za kazi ambazo huwa wanafundishwa za maisha ambayo inaweza kumpa mwanafunzi ajira hata kama hajapata ajira rasmi. Tumezunguka maeneo mbalimbali, tumejifunza mambo ya horticulture, greenhouse, jinsi ya kufuga samaki, tumejifunza jinsi ya kufuga kuku, jinsi ya kufuga ng'ombe, maeneo mengi mbalimbali. Tunashukuru sana wawezeshaji wametuwezesha na wanafunzi wamepata pointi nyingi sana. Nafikiri hizo zitawasaidia katika maisha yao. Kwa kweli nashukuru sana na naomba tu mzidi kuboresha zaidi na zaidi. Asante sana.
Kwa majina naitwa Catherine Kisonga, nimetokea shule ya sekondari Mufindi Girls. Nimekuja hapa, tumekuja kwa ajili ya project ambayo inahusiana na kivipi sayansi na teknolojia imeweza kusaidia katika ukuaji wa kilimo. Tumeamua kuja kwanza hapa JKT ambapo tumeenda kujifunza vitu mbalimbali, na pia hapa tumeenda kujifunza vitu vingi sana. Mfano, tumeenda kujifunza namna ya kufuga samaki, tumejifunza namna ya kupanda mazao mbalimbali, namna ya kufuga ng'ombe, namna ya kupanda vitu vingi sana hapa JKT. Tunakaribisha hata shule nyingine ambazo mkija hapa mtaleni vitu vingi ambavyo vimefanyika katika na Jeshi la Kujenga Taifa. Tunawakaribisheni sana, pia mtajifunza vitu vingi na kufanya mambo mengi. Asanteni.
Kwa majina naitwa Witness Kevin Chusi, natokea shule ya Mufindi Girls mkoani Iringa. Tumekuja hapa Nane Nane, tumejifunza jinsi ya kufuga na jinsi ya kulima mazao mbalimbali, jinsi teknolojia inavyosaidia kuendelea kukuza kilimo na ufugaji. Tumeona jinsi wafugaji mbalimbali walivyojiendeleza na tumejifunza katika maisha yetu kwamba baadaye tuna uwezo wa kuja kuanzisha miradi mbalimbali ya kilimo na kufuga mifugo mbalimbali ili tuweze kujiongezea kipato chetu na kipato cha taifa. Asante.
Kwa majina naitwa Charles Novatus Festo, nimetokea Tunduma, nasoma shule ya sekondari Katete Secondary School, kidato cha tatu. Nimekuja kutembelea katika shamba darasa la jeshi JKT. Katika hili shamba nimejifunza vitu mbalimbali, lakini nitazungumzia kitu au bidhaa inayoitwa nyanya. Katika shamba darasa la nyanya nimejifunza nyanya aina mbili. Nyanya hizo aina mbili, moja imelimwa Uingereza na nyingine imelimwa Israeli. Hizo nyanya kiukweli zipo vizuri, na katika hilo eneo linaitwa greenhouse au nyumba ya tuseme tu greenhouse. Katika hiyo greenhouse, jamani, shamba liko vizuri. Nategemea wanafunzi wenzangu wamejifunza kitu na mimi pia nimejifunza kitu kutoka hapo. Napenda kuwakaribisha katika shamba darasa la JKT. Wako vizuri. Nyanya ni nzuri.
Majina naitwa Blandina Geoffrey Msukwa. Nimetokea katika shule ya Katete Secondary School iliyopo katika mkoa wa Songwe. Tumekuja hapa pamoja kwa lengo la kujifunza vitu mbalimbali ikiwepo na upandaji wa nyanya. Katika upandaji wa nyanya tumejifunza kuna aina mbili za nyanya. Kuna nyanya ambazo zinazolimwa Uingereza na zinazolimwa Israeli. Katika kitalu au greenhouse. Katika upandaji wa nyanya hizo zinaonekana ni vizuri. Kwa hiyo nashauri wanafunzi wenzangu wa shule tofauti kuja kutembelea katika kitalu hiki ili kuweza kujifunza mambo mbalimbali ikiwemo upandaji wa vitu mbalimbali. Hapa kuna upandaji wa vitu vingi, hapa kuna kabeji unajifunza, kuna karoti, kuna Chinese spinach, aina nyingi nyingi za nyanya. Kwa hiyo wanafunzi wenzangu katika shule nyingine, karibuni kutembelea ili muweze kujifunza angalau na nili vitu mbalimbali. Asanteni kwa usikilizaji wenu mwema.
Baadhi ya wananchi waliokuja kujifunza katika shamba darasa hili la Jeshi la Kujenga Taifa walikuwa na haya ya kusema.
Kwa majina yangu naitwa Geoffrey Asajile Mahonje, nimetoka mkoa wa Songwe, wilaya ya Mbozi. Nimefika kwenye shamba darasa la JKT. Nimejifunza vitu vingi sana hapa na nikagundua kwamba maisha ni rahisi sana. Kulingana na ambavyo unaweza ukawa na eneo dogo lakini ukafanya vitu vikubwa kama mboga mboga, kwa mfano Chinese. Nimejifunza Chinese hii ambayo iko hapa ni bora zaidi, na cabbage ambayo iko hapa ni bora, na namna ya kupanda. Nikaona maisha ni rahisi sana sana kwa kutumia upandaji huu. Nami nimejifunza, naenda kutumia nyumbani, hasa hii mbegu ya Chinese lazima niitafute nikatumie nyumbani. Wananchi ambao kwenye maonyesho natamani sana wajifunze vitu na wakaenda kavitendee kazi, kwa sababu vya kujifunza viko vingi. Usiishie tu kusema nimeona nimeona, lakini kwenda kufanya utekelezaji. Sio kuishia kuviona tu afu utendaji unakuwa haupo. Ukifika maonyesho ya Nane Nane usikose kufika eneo la shamba darasa la JKT, utapata kitu kikubwa sana. Karibu sana.
Naitwa Kosika Simon Mboya, ninatokea Mbalizi. Kitu ambacho nimevutiwa nacho sana hapa ni kwa ajili ya jinsi ya kupanda mboga ambazo unaweza ukajifungia ndani huko kumbu na mboga usipate shida namna yote ile. Nimevutiwa tena na jinsi upandaji wa bustani hizi zingine kama mchicha, jinsi mnavyofanya maandalizi na jinsi unavyoweza kufanya. Na kitu kingine ambacho nimejifunza ni kwa ajili ya karoti. Karoti nimevutiwa sana jinsi mnavyopanda, kwa sababu nimeona wanavyopanda wengine ni tofauti kabisa na nyie mnavyofanya. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimejifunza. Na eneo la nyanya, nimeona eneo la nyanya mle japo sijaingia, lakini nimevutiwa sana jinsi mlivyofanya, yani mlivyotengeneza zile nyanya na jinsi zilivyotoa. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimejifunza sana kwamba kumbe unaweza ukaishi ukakaa sehemu ukafanya jambo ambalo liko vizuri alafu ukainuka kimaisha. Japo unakuwa huna eneo kubwa, lakini unakuta eneo ulilo nalo lilo unaweza ukakuta hilo hapo ukatengeneza mambo yakawa vizuri. Mimi nilichojifunza ni hiki kwamba ikiwezekana hili shamba darasa la JKT ikiwezekana kwa watu wote, ikiwezekana wafike hata 8 ili waweze kujifunza vitu vingi. Sababu tunakwama kwa sababu hatufiki kuangalia maeneo ambayo unaweza ukajifunza vitu ambavyo vinaweza vikasababisha vikakutoa kimaisha. Na hili banda ambalo nimeliona lililotengenezwa limepigwa kwa mabanzi, lakini nimevutiwa sana kwa mboga ambayo iko pale ambayo imetengenezwa, lakini liko juu ya mabanzi. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimejifunza. Ningependa tu kwamba wananchi wote ikiwezekana waweze kufika hata Nane Nane ili waweze kujifunza hilo darasa la JKT na vitu vingine ambavyo wanaweza kuvikuta huko.
Nikiripoti kutoka hapa katika shamba darasa la Jeshi la Kujenga Taifa katika viwanja vya maonyesho ya Nane Nane yanayofanyika katika viwanja vya John Mwakangale Uyole jijini Mbeya. Ni mimi Koplo Husna Gambi wa SUMAJKT TV.